Chukua kalamu na karatasi inshallah tuende sambamba. Asante sana.
Naam, tuna takribani herufi zipatazo 28 tu za Kiarabu. Herufi hizo ukizikariri vizuri na ukazijua hadi zinavyotamkwa, bila shaka utaweza kusoma lugha ya Kiarabu bila shida na Qur'an utaisoma. Nitakuhakikishia ndani ya mwezi mmoja insha Allah uweze kusoma Qur'ani na ujivunie hilo. Tuanze kuzisoma kwa pamoja, tuende sambamba. Naam, herufi ya kwanza ni hii unayoiona inaitwa alif. Sema alif, na inaandikwa hivyo kama unavyoona. Juu yake kuna herufi hicho kinaitwa hamza. Iko kialama ni sawa sana alifu tu, hivyo hivyo alif. Sema alif. Alif ni herufi ya kwanza katika herufi za Kiarabu, ni kama a. Lakini pia kuna herufi ya pili ambayo ni ba au b. B, sema b. Unaona jinsi inavyoandikwa b, ina nukta moja chini. B ni sawa kama herufi B katika herufi za Kizungu. Kama ukitaka kuandika baba, bibi, babu, beba, utatumia herufi B yenye nukta moja chini. T, T umbo lake kama B, lakini T ina nukta mbili juu. T, angalia inavyoandikwa T ni sawa na herufi T katika lugha ya Kiarabu. Kama ukitaka kuandika tatu, tabu na kadhalika, hiyo ni T. The, the, sema the. Unaung'ata ulimi kwa kutoa nje kidogo kwenye meno yako hapa. The, the inafanana kama na te, lakini the ina nukta tatu, ina nukta tatu. Hebu angalia inavyoandikwa the. Kama ukitaka kuandika thamani, 30, unatumia the. Jim, jim, jim ni herufi yenye nukta chini kama unavyoona inavyoandikwa. Hebu jaribu nawe kuiandika jim. Jim kama J ya Kizungu. Kama ukitaka kuandika jaja, jeje, jana, juzi, utatumia jim. Jim. He, hii ni herufi inaitwa he. He, he ni kama H ya Kizungu. Angalia inavyoandikwa he. Kama ukitaka kuandika hakuna, huyu, utatumia he. Inataka kufanana na jim, lakini he haina nukta. He, he ni herufi yenye nukta juu kama unavyoiona, inataka kufanana na jim na he, lakini he nukta yake iko juu, tofauti na jim nukta yake iko chini. He ni sawa na KH. He. Dal, hii ni herufi dal. Dal ni kama unavyoona inavyoandikwa. Dal ni sawa na D kama ukitaka kuandika dada, dudu, dodo, dal. Dhal, hii ni herufi dhal. Dhal ni sawa na DH, yani dha, kama ukitaka kuandika dhahabu, dhuluma na vitu kama hivyo. Dhal ni kama unavyoona herufi dhal. Re, kama unavyoona re ni sawa na herufi R katika herufi za Kizungu. Kama ukitaka kuandika radio, rungu, ra au re. Ze, hii ni herufi ze. Angalia inavyoandikwa ze, inataka kufanana na re, lakini ze ina nukta juu. Kama kutaka kuandika zawadi ni kama z ya Kizungu. Sini, hii sini ni herufi unayoiona sini ina meno na tumbo kubwa. Sini ni sawa na S ya Kizungu. Kama ukitaka kuandika sasa, sisi, sini, sema sini, sin. Lakini pia tuna herufi inaitwa shin. Shin inataka kufanana ama inafanana na sin, lakini shin ina nukta tatu juu. Shin ni kama S na H, yani sha, she, shi, sho, shu, yani kama ukitaka kuandika shule, shamimu, shida na kadhalika. Swade, swade, swade ni kama SW, swa. Ukitaka kuandika swala na vitu kama hivyo utatumia swadi. Hebu ona inavyoandikwa, jitahidi uiandike swadi kama vile. Dhadi, dha, ulimi unaujaza katika mdomo wako unaitamka dha, dha, dha ni kama unavyoona hivyo DHW, dha kama dhamiri, dha, dhadi, sema dhadi ina nukta moja juu. Twe, twe, sema twe ni sana TW, yani kama ukitaka kuandika neno twala, twa, twe, unaona inavyoandika twe, twe, sema twe.
Dhe, dhe, ulimi unaujaza nao dhe, katika mdomo wako ulimi unaujaza, lakini dhe ina nukta moja juu kama twe, lakini dhe ina nukta moja juu. Lakini kuna herufi inaitwa aini. Aini, aini hii haijapata herufi katika herufi za Kizungu, lakini tunapenda kutumia herufi kama A, lakini tunaiweka na kialama pale juu ili itamkwe a. Unaitoa kooni, katika koo, a, aini, aini. Kuna herufi inaitwa ghaini kama unavyoona, ghaini na aini zinafanana, lakini aini haina nukta, ila hii ni ghaini, ina nukta moja juu. Kama ukitaka kuandika ghala, gharika, ni GH, ghaini. Sema ghain na ujaribu kuiandika kama inavyoandikwa. Fei, herufi hii inaitwa fei. Fei ina nukta moja juu kama jinsi ambavyo unavyoiona. Fei, ukitaka kuandika Fauzia, Fata, Fua, fei ni F hiyo. Qaf unaitoa kooni, unaitamkia kooni. Qaf, qaf inataka kufanana na fei, lakini qaf ina nukta mbili juu. Qaf ni kama Q. Qaf, sema qaf, qaf. Lakini pia kuna herufi inaitwa kaf. Hii ni kaf ya kawaida, ni kama herufi K ya Kizungu. Kaf, unaona inavyoandikwa kaf ni sawa ukitaka kuandika kuku, kiko, kaka, utatumia herufi hii kaf. Kaf. Lam, hii ni herufi lam. Lam ni herufi iliyokaa kama mfumo kama L, lakini ndio hivyo hivyo ni lam sana L. Mim, hii ni herufi mim. Mim, angalia inavyoandikwa mim, ni sawa na ukitaka kuandika mama, mimi, momo, utatumia herufi mim. Sema mim. Nun, hii herufi inaitwa nun. Nun ina nukta moja juu. Hii inaitwa nun. Ukitaka kuandika nani, nuna, nini, unatumia herufi hii nun. Wau, hii ni herufi wau, ni sawa na W katika herufi za Kizungu. W, ukitaka kuandika wewe, wao, wapi, utatumia hii wau. Wau. Ehe, hii ni herufi inaitwa he, unaituniza kidogo, unaitamka he, he, kama double H. He, tamka he, na angalia inavyoandikwa. Lakini pia kuna herufi inaitwa ye. Ye, hii ye au ya. Ye ni kama y ya Kiarabu. Ukitaka kuandika yai, yule, yaya, ye, tamka ye. Hebu jaribu kuiandika herufi ye, ina nukta mbili chini. Asante sana. Sasa twende moja kwa moja katika mazoezi, lakini nikusihi uendelee kufanyia rewind ama kurudia somo hilo, huku ukitumia daftari yako kuziiga herufi hizo kwa kuziandika kwenye daftari yako ili upate kuelewa zaidi.